Kila ukirudi kutoka kazini kwenye majukumu yako, unafika nyumbani, unaangalia tamthilia kila siku, unaangalia tamthilia kila siku yani. Na ukiangalia tamthilia au movie unabeba hisia kali, unalia mpaka unatoka na machozi. Unaenda klabu kwenye show za wasanii, unashangilia mpaka unatoa na machozi, unalia, lakini hauwezi kulia pale ambapo malengo yako hayajatimia. Hauwezi kulia pale ambapo mwanao amekosa ada. Hauwezi kulia pale ambapo mama yako anaumwa na hauwezi kumsaidia, huna hela ya kumsaidia. Sikia nikwambie, hisia zako unaziharibu na unazipoteza na unazipeleka sehemu ambayo sio sahihi. Lazima hisia zako uzichannel mahali sahihi kwenye mambo ya maana, la sivyo benki ya hisia yako itabakia ikiwa imepwaya na ina mambo ambayo hayakusaidii jambo lolote lile, na utapoteza ile ari au hamasa au njaa ya mafanikio. Hakikisha unalia pale ambapo malengo yako hayajatimia, au pale ambapo maisha ya watu wako wa karibu ambayo ulitakiwa kuyagusa kwa sababu ya pesa, lakini haujayagusa. Hapo ndipo ambapo unatakiwa utoe machozi sana. Sikia nikwambie, share, like na comment kama imekugusa, ili watu wengine wajifunze. Ni Millionaire Mentor Mr. Joseph, Billionaire Ndobandola hapa.